Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kalima Story, ameweza kuchukua zile video ambazo Harmonize kapost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story zikimuonyesha Dude Bongo amekuja kumsalimia Harmonize pale kwake, lakini Dude bana akawa anaongea na Harmonize, akamwambia naomba funguo yako, lakini Harmonize akawa ameogopa akakataa kumpa funguo kwa sababu jamaa huwa anaigiza mambo ya utapeli, mambo ya wiziwizi nini. Sasa mpaka watu wanamuogopa walio wengi wanahisi jamaa kweli ni tapeli, na kwa sababu ukimpa hilo gari, ukimpa funguo anaweza kaenda kuuza gari. Kwa hiyo Harmonize akawa anaogopa, anahofia huenda kweli anaweza akapigwa pesa yake katembea. Hebu tuangalie hizo video ambazo kazipost Kalima Story, afu tuone alichokisema nini Kalima Story.
Eh bwana Hamwe. Oh, bwana ni aje? Bwana unajua nimechukua kitu kama hiki. Eh? Nimechukua new kama hiki. Lakini yenyewe sasa yenyewe iko overpower kidogo. Hii funga na itest hii alafu eh? Nataka nione ile ya kwangu na hii yako vipi?
Ah, barabara.
Sasa round tunapiga round hapo. Eh bana, hebu lete funguo bwana. Nini sasa? Ele funguo bwana. Wewe vipi? Eh bana, poa basi.
Kabla tuangalie hizo video hapa, akaja kusema kwamba yani Dude ukizubaa kidogo tu amekuibia, amekutapeli, yani jamani hatari sana. Yani mwamba si wa kumwamini hata kama ni mwigizaji, lakini usimwamini kabisa hata kidogo. Jamani mpigaji huyu, mimi namuogopa sana. Hiyo ni Kalima Story. Wewe unasema kwamba huyu baba ukitoa kuigiza bado tunamuogopa sana kiukweli. Yaani mimi kiukweli hata kama anaigizaga lakini bado namuogopa. Huwa nahisi ni tapeli kabisa. Huwa nahisi ni tapeli. Wengi wanamuogopa sana, yani wengi wanamuogopa, lakini pia huwa natoa elimu, natoa elimu kwa watu muweze kujua kuna wezi wa hivi na hivi, unajua. Wasema kwamba kabisa yani mwenyewe huwa nashindwa huyu jamaa huwa anashindwa kutabirika kabisa, haeleweki, anaweza kukuibia mkeo sebleni na wewe upo. Wanasema da, aisee ni hatari. Wanasema kwamba ila hawezi kuniibia mimi. Wanasema kwamba wewe jiongeleshe tu, labda sio Dude. Dude anaiba, anamuibia kila mtu hata kama ni rahisi, anapigwa begi. Wanasema kwamba ukizingatia matumizi ya ARV, okay? Matangazo. Wanasema kwamba haki ya Mungu, nilijuaga Dude ni tapeli. Yaani katika maisha yangu nimekuwa najua Dude ni tapeli, tena tapeli haswa. Nilikuwa siwezi kutofautisha sanaa na maisha halisi. Yaani mwamba nilikuwa naamini ni tapeli kabisa in real life. Kwa hiyo huwa simwamini mpaka leo huyu mshikaji. Wengi wanakuambia huwa wamwamini huyu mshikaji. Unasema kwamba alikuwa na mbinu sana huyu. Mwenyewe alisema watu walikuwa wakimuona wanakimbia haswa. Yaani akienda benki kufuata pesa walikuwa wanakimbia, wanaogopa. Yeah, of course ashakuelezea kwamba mshikaji alikuwa akifika benki wanahisi labda jamaa amekuja kuiba pesa, kumbe amekuja kufuata, ameenda kutoa pesa naye kwa ajili ya matumizi yake, lakini wakawa wanamuogopa, wanahisi jamaa ni tapeli. Ndio maana hata kina Harmonize bado wanakuwa na hofu zile zile. Unasema kwamba hata mimi naweza kukimbia nikimuona huyu mshikaji, yani simwaminiki kabisa. Wanasema nilikuwa napenda kipindi chao baraa, maana nilikuwa nawaza nikifika Dar nikifanyiwa hivi najua natapeliwa na kuwa mkali. Yaani nilikuwa nampenda sana mshikaji, kipindi chake ameelimisha watu wengi sana. Wanasema kwamba utasikia YouTube Harmonize kavamiwa na majambazi. Watu wana mambo. Utasikia YouTube kwamba Harmonize kavamiwa na majambazi. Wanasema kwamba baba mwizi huyu jamani na upala wake kama mgogo wa mende. Kama mgongo wa mende. Baba mwizi jamaa, hapana sio mwizi, ni mwigizaji huyu. Sema ndio hivyo, watu walisikia mpaka tu wakawa wanamuogopa. Akitoa benki wanahisi labda kweli jamaa amekuja kuiba pesa, kumbe ameenda kufuata, ameenda kutoa vipesa vyake vya matumizi, lakini watu wakawa wanamkimbia, Dude amekuja nini, wanahisi labda ni tapeli kweli. Hapana, sio tapeli, mshikaji anaigiza vitu ambavyo vipo kwenye jamii, na muwe makini sana na watu, msiamini kila mtu ambaye mnamuona. Unajua mtu anaweza kumuona akapendeza, akavaa masuti na ukahisi kwamba mshikaji huyu aweza kanifanyia utapeli, kumbe ndio utapeli namba moja. Kwa kuwa makini sana.
Huyu anasema kwamba Dude mimi namuelewa sana huyu kaka. Wanasema kwamba anaigiza tu jamani, best mbona sio mwizi. Wanasema kwamba mende tena jamani, imeingiaje hapa? Wanasema kwamba mbona makasiriko huyu anakufikisha ujumbe tu kwenye jamii jamani, sio mwizi huyu, acheni kumsingizia. Wanasema kwamba Dude tapeli kweli ujue. Siku moja aliuza gari na bro wangu, sasa wakamaliza zoezi, mteja akampa hela ya udalali agawane na jamaa yangu. Basi Dude akaniambia jamaa anakuja naye chooni, wewe akatokee mlango wa nyuma. Nduki. Sasa jamaa si anamjua kwamba alivyoigiza ndo mambo yake, kumbe hata bila kamera anafanya hivyo. Jamaa alimwacha kwa sababu walichukua hela kwa tajiri kwenye gari. Nilicheka sana alivyoiba. Sikaandika nini? Sio kwamba Dude ni tapeli kweli. Unajua siku moja aliuza gari na bro wangu, sasa wakamaliza zoezi, mteja akampa hela ya udalali agawane na jamaa yangu. Basi Dude akaniambia jamaa nakuja naye chooni, wewe katokee mlango wa nyuma nduki. Sasa jamaa si anamjua kwamba anavyoigiza ndo mambo yake, kumbe hata bila kamera anafanya hivyo. Jamaa alimwacha kwa sababu alichukua hela kwa tajiri mwenyewe, mwenye gari. Nilicheka sana alivyomwibia. Kwa Dude ni tapeli. Okay. Wasema kwamba asema jamaa huyu namuogopa tu hata kama sio maigizo. Wasema kwamba sio kweli, mwambie huyu aliyekwambia kuwa aache kuogopa, Mungu apendi, asiongelee, labda simjui, namjua huyu kaka ni hatari, mstaarabu sana, afu ana maisha hayo nje ya kuigiza, hanaga mambo hizo kabisa Dude. Wasema kwamba wanakariri sana maisha, huyu kama hawamjui anaigiza kwa uhalisia, ndio wanaona kama yupo hivyo. Basi kama ni hivyo, Kitale pia ni muhuni, lakini tu ni watu ambao wanaigiza vitu kuonyesha uhalisia kwenye jamii, lakini sio matapeli kama wanavyofikiria watu. Wasema unafeli kaka, huyu jamaa sio mwizi bana, ni kawaida tu anaigiza. Wasema Kalima Story, huyu jamaa mimi namuogopa toka nimeanza kufuatilia movie zake, ni kama tapeli kweli, ni halali Harmonize aweze kuogopa hivyo. Wasema ila huyu jamaa tukiacha kuigiza, ila ukweli kwenye utapeli yuko vizuri sana, inaonekana mwamba ni tapeli kabisa. Wasema yani huyu jamaa hadi naogopa kukutana naye aisee. Unaweza jikuta huko Zimbabwe. Yani mwamba namuogopaga sana. Ni watu ambao pekee naweza kusema kwamba unaweza kuwapongeza kwa sababu wanaigiza kitu ambacho mpaka mtu anaamini kweli jamaa ni tapeli kweli. Anaamini kabisa kwamba jamaa huyu ni mwizi. Yani watu wanakuwa wanaamini hivyo kwa sababu amefikisha ujumbe kwenye jamii na jamii imehisi ni ukweli. Unasema kwamba kuna kipindi alidai kwamba alikuwa akifika benki watu walikuwa wanakimbia kwa sababu walikuwa wanaamini amekuja kwa tapeli. Yeah, of course jamaa ashafanya interview anasema kwamba kuna kipindi cha nyuma alikuwa akienda kwenye huduma za kijamii, akienda benki watu wanaanza wanamsambaa kwa sababu anahisi labda huenda anaweza kawapiga pale pesa, kumbe hapana, sio mwizi. Yeye jamaa anaigiza vitu ambavyo ni uhalisia tu vipo kwenye jamii, lakini bado watu wanakuwa wanahisi jamaa atakuwa ni mpigaji kweli, unajua. Unasema kwamba da, namuogopa sana. Cheki Harmonize alivyotoa jicho, anaogopa sana. Kalima Story, huyu mwamba ni mwizi. Yaani mimi namuogopa hadi kesho. Hata kama anaigiza lakini hapana, huyu jamaa kuna kitu ambacho anakiweza, anaweza kukifanya hata kama kamera hazipo. Okay. Wasema tapeli la kimataifa hili jamaa, wasema kwamba si jamani sio kosa lake jamani. Yeye anafikisha tu ujumbe kwenye jamii muweze kujua kwamba kuna matapeli wa aina hiyo. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui na maoni gani, wewe comment kwa subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.